Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Jina lake la kwanza inaitwa ilmul mirath na jamu yake ni mawarith. Ilmul mawarith ala wazni sighati muntahi ljumui. Mawarith, mawarithu ni uwingi wa neno mirath, yani umoja wake mirathu, jamu yake ni mawarith, ni ilmu hiyo. Na mirathi hutamkwa hivyo, mirathi hutamkwa pia irthu, inatamkwa mirathu, inatamkwa kuwa irthu, na pia hutamkwa ikaitwa turathu. Ni mirathu, ni irthu, na pia huitwa nini? Inaitwa turathu. Jina lake jingine inaitwa ilmu lfaraidh, elimu ya faraidh. Ilmu ya faraidh, neno faraidhu ni uwingi wa neno faridha. Faraidhu ndiyo jamu, lakini mufradi wake faridha. Faridha ndo singular, plural form yake ni faraidh, na imeitwa faraidh. Neno faridha ni sifatun mushabbaha bismi lmafuuli. Faridha ni jina linalofananishwa na ismu mafuuli, yani faridha bimaana almafrudh. Neno faridha maana yake mafrudhu, ni kitu kilichopangwa au kitu kilichowajibishwa. Hii ndiyo maana ya neno faraidh au mirathi upande wa lugha. Hadha taarifu bijanibi lugha, huu ni upande wa lugha ya Kiarabu. Waarabu wanafasirije neno mirathi? Wanalifasiri vipi neno faraidh? Ukariru lmasala, neno mawarithu ni uwingi wa neno mirathu, na mirathu hutamkwa hivyo mirathi, pia hutamkwa ikaitwa irthu, pia hutamkwa ikaitwa turathu. Upande mwingine inaitwa faraidhu, na faraidhu vile vile ni uwingi wa neno faridha, na faridha ni sifatun mushabbahatun bismi lmafuli. Faridha ina maana ya mafrudhu, na mafrudhu ni kitu kilichowajibishwa au ni kitu kilichopangiliwa. Hii ni maana ya neno mirathi na faridha katika lugha. Mirathi pia huitwa tarika. Tarika ni ile mali imeachwa ili watu wairithi, vile vile huitwa tarika. Hii ni maana ya lugha. Nataka kuingia kueleza maana ya kisheria. Kwa sharia, mirathi, faraidh ndiyo kitu gani? Alfaraidhu bijanibi listilahi, faraidh upande wa kisharia ni kawaidun fiqhiyatun wa hisabiyya yurafu biha kullu ma yastahiquhu alwarithu min attarika. Narudia ibara, faridha au mirath upande wa tafsiri ya sharia maana yake kawaidun fiqhiyya wa hisabiyya yurafu biha kullu ma yastahiquhu alwarithu min attarika. Faridha maana yake ni kanuni za kisheria, kawaidun fiqhiyya ni kanuni za kisheria. Tena kanuni hizi za kisheria za kihisabu ni kanuni za kisheria na kihisabu. Waislamu wenzangu, kwenye masomo ya sharia kuna masomo mawili huwezi kuyamudu mpaka ujue hisabu. Ukikimbia hisabu usishughulike nayo. Somo moja lipo kwenye ibada na somo jingine ni kwenye muamala. Kwenye ibada, mahala panapotaka mjuzi wa somo hilo ajue hisabu ni kwenye mlango wa zaka, kitabu zaka. Kwenye mpango wa kugawa zaka, lazima mjuzi wa zaka awe anajua hisabu. Bila hisabu huwezi kusimamia zaka. Ima utadhulumu watu na utapeleka haki za watu wengine kwa wengine. Lazima hisabu ifahamike. Hii ni katika ibada. Kwenye muamala, somo linalohitaji maarifa ya kina ya hisabu ni hili tunalozungumza hapa, Maarifa ya hisabu yanahitajika kwenye kugawa mirathi. Kama hisabu haifahamiki, usiende kukalia meza ya mirathi, vinginevyo utawapa wengine haki za wengine, na hapo utakuwa umefanya dhulma kubwa sana. Lazima hisabu itumike. Na kadiri tutakavyoendelea kulieleza jambo hili, utakwenda ukiyathibitisha haya maneno yangu kwamba fani hii inahitaji umahiri wa juu katika jambo la hisabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwafikishe kujua sharia yake na atuwezeshe kuitumia. Ninalo angalizo au niliite nasaha, vyovyote vile itakavyokuwa, na kwa maneno mengine ni karibu ya kuwa muujiza kuwezekana kulieleza somo hili kwa siku moja. Hadha shibuhu mustahil bal huwa mustahilun nafsuhu, haiwezekani hata kwa muujiza kuielezea mirathi kwa sharia mpaka ikamalizika kwa siku moja. Watu hukaa vyuoni, vyuo vikuu kwa mashekh, hata mwaka ukapita miwili, wanasomea jambo moja tu la mirathi. Kwa hiyo haiwezekani leo kwa darsa ya jioni hivi tukamaliza kulieleza jambo hili. Sanaktasiru bidhikri nubdhatin minha, tutafupiliza kueleza mabadi, tutaeleza misingi ya jambo hili ili angalau tukiagana leo kila aliyokuwepo hapa awe amefaidika kuijua misingi ya hili jambo la mirathi. Ikiwa ulikuwa na fikra kuwa mirathi yote itaelezwa leo, badilisha fikra hiyo, kwa sababu ni jambo haliwezekani hata tukifanya muujiza. Walasna min ashabi almuujizat liannana lasna alanbiya, sisi sio watu wa miujiza. Miujiza walipewa mitume wa Mungu, sisi ni watu wa kawaida kabisa. Ayuha sada, mirathi ni amrun mashru'un bilkitabi wassunna wa ijma'u ahli almilali. Somo la mirathi ni jambo limepangwa kisheria, limepangwa kutoka kwenye Qur'ani Karimu, maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Somo la mirathi ni jambo limepangwa kwa sharia na maelekezo ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ajma'atil ummatul muhammadiyya ala mashru'iyyati alfaraidh. Ukiwacha Qur'ani, ukiwacha na sunna, Waislamu wote wamekubaliana duniani kwamba mirathi ni jambo la sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibaki inadi na juhudi na upinzani, lakini kila Muislamu anajua kwamba Mwenyezi Mungu ameweka mirathi. Waislamu wote wanajua. Ikabakia ule ubishi tu, ubishi na ukorofi ambao Mwenyezi Mungu namuomba atuokoe nao. Kwa hivyo nusus zimelieleza jambo la mirathi min alqurani wa min sunna wa min alijma'i lumma, fa asbaha amran ma'luman min ad-dini bidharura, likawa ni jambo kamil linalofahamika kwenye dini hii kwa ushahidi wa kutosha kabisa. Nianze na Qur'ani Karim. Qur'ani imesemaje kuhusu mirathi? Ukitaka kuona raha inabidi uianze aya iliyoanza kusomwa hapa. Qari Abdallah Rajabu alipokaa hapa alianza aya inayofaa kuanzia kuzungumza masala ya mirathi, nayo ni aya namba 7 Suratun Nisa, aya ya 7 sura ya 4, ndo alianza nayo msomaji wa Qur'ani hapa, ambapo Mwenyezi Mungu anasema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walakrabuna walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walakrabuna mimma qalla minhu au kathura nasiban mafrudha. Tumesomewa hapa aya hii. Mwenyezi Mungu anatuambia watapewa wanamume, linnisai nasibu, wanamume wanalo fungu, wanamume wana fungu lao, mimma taraka alwalidani walakrabuna, katika mali zilizoachwa na wazazi wawili na wale ndugu wa karibu. Wanamume wana fungu watapewa. Maneno ya Mungu yanasema hivyo, wapewe wanamume fungu la mali, mimma taraka alwalidani, Katika mali iliyoachwa na wazee wawili, wal akrabuna, na iliyoachwa na ndugu wa karibu, wanamume wana fungu lao wapewe. Sasa jamani, wanarithi wanaume tu, wanamume peke yao? Sheria zingine za dini nyingine zamani huko mwanamke hawezi kurithi, mwanamke hawezi kupewa mali akatumia. Uislamu ndio uliokuja kumkomboa mtoto wa kike, naye akaambiwa anafaa kumiliki mali, iwe atachuma mwenyewe au atapokea pia kutoka katika mirathi. Wanatakiwa wanawake kushukuru sana neema ya Uislamu. Uislamu hasa ndo ulokuja kumpa hadhi yake mtoto wa kike. Bila Uislamu mwanamke ni kitu dhalili hapa duniani, na udhalili ulikwenda mbali sana huko nyuma. Ilikuwa sio tu kungoja kuwa hapewi mirathi, mwanamke ilikuwa ni aibu kuzaliwa. Kuzaliwa mtoto wa kike ni fedheha. Ikiwa mtu mkewe kapata ujauzito, anamsafirisha, anampeleka mahala huko akae, anamwambia ikiwa utazaa mtoto wa kiume njoo naye, ukizaa mtoto wa kike mfukie huko huko. Aibu kubwa mno kukaa na mtoto wa kike nyumbani. Wanawake walifikishwa hapo. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kuwakomboa wanawake katika mtu ambaye atakuwa dhalimu kuliko madhalimu wote duniani ni mwanamke, kama atauchukia Uislamu. Mwanamke kuchukia Uislamu ni jambo baya, kwa sababu ndo jambo limekuja kumkomboa, limekuja kumpa heshima yake, limekuja kumpa hadhi yake. Sikiliza aya hii namba 7 sura ya 4 imetangaza aya hii kuwa wanamume wapewe fungu lao katika mirathi zilizoachwa na wazee wao na ndugu zao, basi wanawake tu. Aya hiyo hiyo ikaendelea, walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal akrabun, na wanawake vile vile wanafungu. Ismau, walinisai nasibun, na wanawake wanalo fungu, mimma taraka alwalidani wal akrabun. Maana ya aya hii tena Allah akasema mimma qalla minhu au kathura, hicho kinachorithiwa mwanamume apate na mwanamke, hicho kiwe kingi au kiwe kichache. Kinachorithiwa uwingi wake na uchache usizingatiwe, izingatiwe kuwa kuna kinachorithiwa mwanamke na mwanamume wapewe. Tofauti tutaiona mbele ni kile kiwango cha kupewa. Mwanamke na mwanamume watatofautiana kwenye sehemu ya kupewa, lakini wote watapewa. Nasiban mafrudha ni fungu lililopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifikiri aya hii vizuri na ukanielewa, utaona ndiyo eneo la kwanza Qur'ani inathibitisha kuwepo sheria ya mirathi. Aya hii ni moja kati ya aya nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba duniani hapa kapanga mirathi. Kwa kuwa aya ni nyingi zinazoelezea mirathi na muda hautoshi, ikutosheni aya hii. Nataka kwenda nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwake tuchukue angalau hadithi moja ili tuingie kwenye mambo mengine. Ndugu Waislamu, katika hadithi iliyopokewa na Ibn Majah na alimamu Darimi, rawa Ibn Majah wa Darimi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ayyuma mu'minin mata wa taraka malan yarithuhu au warathahu warathahu asabatuhu ma kanu warathahu asabatuhu man kanu wa fi riwayatin lilbukhari warathahu warathatuhu, rawahu Ibn Majah wa Darimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Abi Huraira anasema ayyuma mu'min, muumini yoyote, mata, muumini yoyote atakaye kufa, wataraka malan, akawacha mali. Akifa muumini yoyote hapa duniani akaacha mali, mali ile warathahu asabatuhu man kanu, mali ile watarithi jamaa zake, ndugu zake, wale watakaopatikana, wale watakaokuwepo, hawa watamrithi kiasi watakaokuwepo. Na katika riwaya ya Bukhari imekuja Falil warathatihi, fali warathatihi, atakapokufa mtu akawacha mali, basi mali hile ni mali ya warithi wake. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuashiria kuwa ni jambo limeshariishwa na Qur'ani na limeshariishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Baada ya kuwa Qur'ani imethibitisha na sunna ya Mtume imethibitisha kwa hadithi nyingi sana, mimi nimechagua hii moja ya Ibn Majah na Imamu Darimi, lakini hadithi ni nyingi mno zoeleza jambo hili. Baada ya Qur'ani na sunna, ajma'at al-ummatu al-muhammadiyya, ummati Muhammadi na wao wote wamekubaliana juu ya jambo la mirathi kuwepo. Kwa hiyo ni kitu cha Kiislamu ambacho akitokea mtu akapinga akasema Waislamu hatuna utaratibu wetu wa mirathi, akapinga, au upo lakini mimi siutaki, sitaki mirathi hii, mimi nataka mirathi nikagaiwe na wengine huku, huu utaratibu wa Mungu huu sio sawa. Hadha saufa yakhruju anil milla, hatari ya huyu mtu anaweza kutoka kwenye Uislamu wenyewe kabisa, akawa si Muislamu tena. Na hapa baada ya kukuelezeni msingi wa kufaradhishwa jambo hili kutoka kwenye Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad na ijma'i umma, nataka niwaambieni jambo nililoshuhudia mwenyewe. Mimi bidhat nimeshuhudia jambo hili kwenye ardhi hii ya Dar es Salaam, na mahala napataja panaitwa Mabibo. Mabibo, siwataji wahusika kwa sababu ya kuwastiri, ili na Allah anistiri na mimi aibu zangu. Niliitwa Mabibo kwenda kushughulika na mambo ya mirathi haya. Nilipofika kule Mabibo nikakuta kinachotakiwa kurithiwa ni nyumba mbili. Amefariki mama, ameacha nyumba mbili, lakini nyumba moja ina maandishi ya wasia, bali sio wasia, wao waliita wasia. Nilipofika mie nikawaambia sio wasia. Wakaja watu walioshuhudia yule mwanamke alichokisema. Yule mwanamke aliacha nyumba moja akawaachia mabinti zake wawili wadogo. Nyumba hii na hii itakuwa ni ya hawa, hii iliyobaki ndio watarithi wote wenye kurithi. Nilipofika mimi nikakuta masala yako hivi, na sababu ya kuitwa ni kwamba wale ndugu wengine wale, ukitoa hawa wawili ambao wamekabidhiwa hiyo nyumba, wale ndugu waliobaki hawataki, wanataka ile nyumba waliopewa wale mabinti wawili irudishwe kwenye orodha ya mirathi ili wote warithi nyumba mbili zote kwa pamoja. Waislamu mnanielewa? Na imefika hali ngumu, imefikia kiasi cha kutoleana ndani mapanga. Kuna vijana wa kiume hapo washanoa mapanga, imefika hadi hiyo. Nilipofika nikawaambia, niambieni habari yenu. Wakanisimulia hivi ninavyokuambieni nyie. Nikawaambia, ikiwa huyu mama aliacha nyumba moja kwa hawa binti zake, akimaanisha anawarithisha kabisa, urithi huu ni batili. Ni marufuku kurithisha wakati mwenye mali hajafa. Tutakwenda kuona huko kwenye nguzo za mirathi na sharti za kurithi, maana yote yataenea kwenye muda wa leo hayo. Kurithisha watu kabla wewe unarithiwa hujafa. Kwa hivyo ikiwa nyumba hii aliwaachia watoto wake kwa nia ya kuwarithisha kabisa, mwenyewe ana nia njema tu, wanayo wadogo bado wadogo, hawana pa kushika, wengine wakubwa wanaweza kuja kosa chochote kwa wakubwa zao, mawazo yake ni hayo. Ikiwa lengo lilikuwa hilo, urithi huo ni batili, na kuanzia leo hiyo nyumba ya pili kweli irudishwe kwenye orodha ya wenzao warithi pamoja. Na ikiwa nyumba hii aliiandika kwa maana ya usia, wasia, ameweka wasia, nikifa mimi nyumba yangu watarithi huyu na huyu katika wanangu, na usia huu ni batili na umevunjika. Kwa hivyo nyumba irudi kwenye orodha ya mirathi. Kwa nini batili? Ni marufuku kumwekea wasia mtu ambaye yumo kwenye orodha ya watakao kurithi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia wazi, inna Allaha kad ata kulla dhi haqqin haqqa ala la wasiyata liwarithi, la wasiyata liwarithi.
Mtume katueleza vizuri sana ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu amekwisha mpa kila mwenye haki haki yake. Allah sio dhalimu, Allah ni mwadilifu na Allah ni mpenzi kwa waja wake, bali Allah ana huruma kwa waja wake kuliko wewe unavyohurumia wanao. Yaani ukijikuta una huruma kwa watoto wako, huruma zako ni kama ubawa wa mbu ukilinganisha na huruma za Allah kwa hawa watoto wako. Allah anawahurumia zaidi kukushinda. Kwani hizi huruma ulizonazo kwa wanao, huruma zako hizi, riziki unayowapa watoto wako anatoa nani? Ile riziki unayowapa watoto kwa kuwa unawahurumia, hii anatoa nani? Anatoa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, umetengeneza kijumba wanakaa, hichi kijumba mpaka ukakijenga, akili ya kujenga, afya wakati wa kujenga, mali ghafi za ujenzi kwa maana ya maji, mawe, mchanga, hivi vyote mali ya nani? Mwenyezi Mungu ndiyo ana huruma kwa waja wake kuliko binadamu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo asiandike mtu wasia, kumpa wasia mtu ambaye yumo kwenye orodha ya wale watakaomrithi. Mrithi hausiwi kitu, na huu ni moja kati ya migogoro iliyopo hapa. Watu wengi, na hapa Dar es Salaam nawajua, wamekwisha wacha wasia kwa watu wanaowarithi na mgogoro ukawa mkubwa sana. Hili halikubaliki, na tutalipanua maelezo yake tutakapozungumza kitabu Alwasaya, namna watu wanavyotakiwa kutoa wasia. Kwa hiyo nikawaambia mabibo, ikiwa huyu mama alitoa nyumba yake kuwapa binti zake wadogo kwa maana ya wasia, wasia huu batili, haukubaliki, na kwa hiyo ile nyumba irejeshwe kwenye orodha ya mali za pamoja ili irithiwe pamoja. Ikiwa sio wasia, alitoa hiba. Kuna mlango rasmi kwenye sharia unaitwa babul hiba. Mal hiba ya ahbabi? Hiba maana yake ni mtu yoyote ambaye sharia inamruhusu kutumia mali yake, kwa sababu kuna watu wako hai na hawaruhusiwi kutumia mali yao hapa duniani. Kuna mtu hajafa na ni hatakiwi kutumia mali yake, kadhi atamzuia. Hiyo sio darasa yangu leo. Mtu yoyote mwenye mali yake ya halali anaimiliki mwenyewe, ambaye sharia inamruhusu kutumia mali yake hiyo, anaruhusiwa mali yake kumpa anayemtaka. Mtu yoyote, bana, mali yangu hii nakupa. Hichi kitu kinaitwa hiba. Kama mama aliwapa hawa mabinti nyumba hii kwa maana ya hiba, sawa sawa kabisa, wala wasinyang'anywe, ni haki yao, maana nyumba ilikuwa ya mama yao na mama yao alikuwa na haki ya kumpa anayemtaka, na kwa hiyo kaamua kuwapa watoto wake, sawa sawa kabisa, mwache awape. Ingawa kuna kasoro ndogo hapa, kasoro ambayo haivunji hii hiba. Kasoro iliyopo ni kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, i'dilu baina auladikum, fanyeni haki na usawa kati ya watoto wenu. Mtume ameagiza ukiwa na watoto wako, katika zile huduma unazowapa fanya usawa kwenye kuwahudumia. Kwa hiyo lililoharibika hapa ni kwamba alipoamua kuwapa nyumba wengine, wengine hakuwapa, ni kana kwamba hakufanya huo usawa. Kilichoondoka ni huo usawa tu, lakini ile hiba imekubalika. Na madhara ya kuwapendelea baadhi ya watoto wakafadhilishwa kwenye mambo, wakabakishwa nyuma, wengine hawapewi baadhi ya mambo, madhara yake ni kwamba we mwenyewe baba unaupika mzizi wa chuki na fitna baina ya watoto wako baada ya kifo chako. Ukiwapendelea wengine, wengine wakabaki, uombe uwe hai. Ukifa, hawa ambao hukuwapendelea wanageuka ni maadui wa wale uliowapendelea. Na haya mliyaona katika surati Yusuf, Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam alivyopendwa sana na baba yake Yaqub alayhi salatu wassalam. Yusuf ibn Yaqub, hadha huwa alkarimu, alkarimu ibnu alkarim ibn alkarim ibn alkarim Yusuf, innahum baitul kurama. Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhim salatu wassalam. Mapenzi ya mzee Yakubu kwa Yusuf nyote hapa mnayajua. Kilichotokea mlikiona? Kilitokea kitu kibaya mno kwa sababu ya mapenzi yale. Ndugu zake wamemchukua, Kwa hila kwa baba yao wamekwenda kumdhuru, wamempiga, wamemuumiza, haikutosha wamemtia kisimani, wakati kule kisimani hawajui chini kuna nini. Na hiyo ndio fikra ilitolewa. Hiyo ndio fikra ilitolewa baada ya kuamua muueni huyu. Nisikilizeni Waislamu, mmoja kati ya ndugu wa Yusuf alishauri auliwe, uktulu Yusufa awitrahuhu ardha yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Muueni huyu. Anayetoa mawazo Yusufu auliwe ni katika nduguze. Muueni huyu. Mkisha muua Yusufu, utageukia kwenu uso wa baba yenu, itakuwa mpenzi wake sasa hayupo, itakuwa wapenzi wake mtakuwa ndio nyinyi. Msipomuua, nendeni mkamtupe kwenye ardhi ya mbali kabisa ambako hawezi kurudi tena. Mkiyafanya hayo msijali, baadaye mtakuwa watu wazuri, kwa sababu mtatubia. Takunu min ba'dihi qauman salih bi an tatubu, mtatubu, msiwe na wasiwasi. Mmoja akatoa fikra ya kuwa auliwe, mwingine akasema la, na anaitwa Yahudha. Yahudha akasema, aliyesema auliwe anaitwa Lawi. Lawi alisema Yusufu auliwe. Yahudha ndo kaka yao mkubwa, akasema la taktuluhu wa alquhu fi ghayabati ljubbi yaltaqituhu ba'dhu sayara in kuntum fa'ilin. Mabwana, msimuue huyu, msimuue, lakini nendeni mkamtupe kwenye shimo la kiza, shimo refu lenye kiza, kamtupeni huko. Mkimtupa kwenye shimo watakuja kumuokota wasafiri, wapita njia, wapita njia watamuokota. Basi ya subhanallah, hivi aliposema msimuue lakini mtupeni kwenye kisima kirefu, shimo lenye kiza, ndio kamnusuru nini hapa? Yaani hapa ndo katetea kitu gani huyu Yahudha? Utetezi wa Yahudha umefanana kabisa na utetezi wa simba. Simba alimtetea sungura kutoka mikononi kwa fisi. Fisi kamkamata sungura, kamuweka, kamdhibiti, anataka kumla. Simba akatokea akamwambia fisi, wewe unaonea sana wewe. Umetafuta kinyama kidogo hichi unakiparamia hapa ukidhuru, mbona wanyama wenzio wakubwa wapo uwatafuti huko? Haya, mwache mara moja, mwache nakwambia. Fisi hana ubavu kwa simba, akakimbia. Bwana Simba akamchukua yule sungura, akamwambia kaa hapo bwana, mwache aondoke huyo. Alipoondoka fisi tu, simba akaanza kumla yeye, akainama anamtafuna sungura. Sasa bana, mimi nimekuokoa lakini nina njaa, nimekuokoa kwa dhati kabisa, lakini mushkili uliopo mimi nina njaa pia. Akamgeuza. Sasa alimuokoa kweli? Hapa ndo alifanyaje huyu simba? Ndio huyu Yahudha aliposema msimuue, lakini mtupeni kwenye shimo la kiza, ndani hujui kuna nini, ndio umeokoa kitu gani? Sitaki kwenda huko, nachotaka nikieleweke hapa, fanyeni usawa kati ya watoto wenu. Ukimnunulia mtoto wako mmoja kitu hichi, wanunulie na wengine. Na mapenzi yako makubwa kwa baadhi ya wanao yafiche moyoni. Usidhihirishe mapenzi kwa baadhi ya watoto mpaka wengine wakakuona kama vile sio baba yao. Ukifa watamdhuru mwenzao. Na Mtume Muhammad aya aliyajua waziwazi, akasema i'dilu baina auladikum, fanyeni usawa kati ya watoto wenu. Ingawa Waislamu lazima mjue, haiwezekani kwa vyovyote vile kuwapenda watoto wako wote sawa. Ili haliwezekani, kama ambavyo haiwezekani mtu aliye na mke wawili, watatu, wanne kuwapenda wote sawa. Hii haiwezekani. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema khuliqatil qulubu bilhubbi ila man ahsana ilaiha walbughdhi ila man asaa ilaiha, nyoyo zimeumbwa kwa tabia ya kumpenda anayezifanyia wema na kumkasirikia anayezifanyia ubaya. Ukiwa na watu wako chini yako, mmoja yeye hukufanyia wema tu, tulivyoumbwa lazima utampenda huyu, na anayekukorofisha kila siku lazima utamkasirikia. Hivyo ndivyo tulivyoumbwa, hayo ni maumbile yetu. Waislamu, mnanielewa ninavyosema? Hebu ona nyumbani kwako, mtoto mmoja ukimwita kashafika, ya abati sam'an wa taa, nitume baba unavyotaka, mwanangu nenda kafanye kadha. Sawa baba, kashafanya kashakuja. Baba kuna utumwa mwingine. Ah, sawa mwanangu. Mmoja hivyo.
Mwingine una mwanangu, njoo, hebu nenda mahala kanifanyie kazi kadha. Baba nao umezidi umwinyi. Wazee siku hizi mamwinyi sana nyinyi, ndio maana mnaumwa miguu, huwezi kutembea. Wewe unakaa tu, wewe ulikuwa uende mwenyewe. Mmoja ni huyo. Ahbabi, kati ya watoto wako hawa wawili kweli utawapenda sawa? Hivyo sio tulivyoumbwa. Utampenda huyu mwema huyu, lakini usidhihirishe hayo mambo, utamuachia mtihani baada ya kufa. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatenda haki kati ya wake zake, mwisho alisema subhanahu wa ta'ala, rabbi hadha qasami fima amliku fala tuakhidhni fima la amliku. Mwenyezi Mungu, hivi ninavyowagawia haki wake zangu, hivi ndivyo ninamudu, na kuomba usiniadhibu kwenye yale nisoyaweza. Ambalo haliwezekani ni kuwapenda sawa. Haiwezekani kuwapenda sawa wake. Ukiwa na wake wengi, ujue kuna mmoja unampenda kuliko wengine, lakini iwe siri yako. Ukionyesha unampenda mmoja kupita wengine, nyumba yako itageuka jeshini, kila siku vita. Maana huyo unamchukia hatokubali huyo. Patageuka nyumbani mpaka utapaona pachungu, lakini moyoni unajua mimi hasa roho yangu iko wapi. Wewe unajua. Ya akhi alfadhil, mkeo mmoja ukifika nyumbani anakwenda kukupokea mlangoni kama mgeni, yani utadhani anakuona leo. Karibu mume wangu, karibu. Anakushika mkono, karibu baba watoto wangu, mkono mpaka kwenye kiti, karibu ukae hapa, au mpaka chumbani kitandani, karibu. Ameshakuvua viatu, kakuvalisha sandals za ndani, sio koti kavua yeye, kapachika kila kitu, kakuletea msuli, umekaa hapo, AC ipo na feni, bado hatoshi, kachukua na kile kidude cha tanga kile, kwa sababu kile kwengine hamna tanga, ndo kipo kile tayari, anakupepea, joto lipo na feni ipo, anaona haitoshi, anafanya hayo. Ikiwa hivyo haitoshi, nje kuna mvua huko na joto hamna, ikipiga radi, pole sana mume, utadhani yeye ndo kapiga radi, pole mume wangu. Haya mume wangu, umekuja, umefikia mahali kwenye nafasi, mkeo nipo hapa, pole na kazi, ikiwa kuna walokuudhi huko, pole sana, umefika sehemu yako, chakula kipo mume wangu, na maji ya kuoga yapo, na mimi mkeo vile vile nipo, sema utakalo, utakaloanza nalo. Mmoja ni hivyo. Mwingine mkeo ukifika unagonga mlango mpaka vidole vinauma, usidhani hakusikii, amekaa kwenye kiti anaangalia Etuguru na anakusikia, anaangalia Etuguru, sijui vitu gani anatizama. Mwisho unajifungulia mwenyewe mlango, unakuja na makoti yako na kimzigo. Ukifika kama ukaingia ibilisi ndani, unaweka kikapu chako juu ya meza, salamu alaikum, Allah hakuangalii, wa alaikum salam, wewe upo huko, wa alaikum salam, ehe mama, habari za hapa? Kusema kweli sijaziandika habari za hapa, mimi sikuwa na kalamu leo, sijaziandika. Kwa pengine umekuja mwenyewe utaziona. Chakula kiko kule kwenye poti. Huyu na yule wa kwanza, nambieni wazi wazi, msinifiche. Hivi unakimbilia kwa mke yupi? Roho yako hasa inamtaka nani? Asikudanganye mtu kama anawapenda sawa. Roho yako ipo kule, lakini usimwache huyu mmoja kama katungikwa. Allah anasema lan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tadharuha fala tamilu kulla al-maili fatadharuha kalmuallaka. Na hiyo ni Qur'ani bwana, useme ni hadithi tena ukaanza kunambia dhaifu. La, haya ni maneno ya Allah. Anasema hamtoweza kufanya usawa kati ya wanawake hata mkipupia. Na chombo kilichotumika ni lan. Lan tastati'u, hamtoweza kufanya usawa kati ya wanawake, hamuwezi hata kama mkipupia. Litakiwalo msiegemee kwa upande mmoja, ikawa huyu mwingine ameachwa kama katungikwa, hajijui hali yake kuwa kaolewa au kashaachika. Haya hayawezekani. Turudi Mabibo. Mabibo nkawaambia, ikiwa hii nyumba kaitoa kwa hiba kuwapa wanawe, falhibatu sahiha, hii hiba ni sawa. Kilichopungua hapa ni ule uadilifu tu wa kutofanya usawa kati ya watoto wake. Hiba ni sawa. Leteni karatasi, warka ukasomwa. Uliposoma warka unasema mimi fulani namstiri, Nimesema namstiri na mimi Allah anistiri na nyote mstiriwe hapa.
Mimi fulani binti fulani, leo tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, saa fulani, hapa Mabibo, nikiwa na akili zangu timamu, bila kushawishiwa na mtu wala kulazimishwa na mtu, ninaitoa, unasikia lugha, ninaitoa nyumba yangu, nyumba namba fulani iliyopo kwenye ploti namba fulani, naitoa nyumba hii kuwapa, naitoa nyumba hii kuwapa. Lugha mmesikia hiyo? Sio naitoa kwa wasia, sio naitoa kuwarithisha, naitoa kuwapa wanangu fulani na fulani, na mashahidi wangu ni hawa. Nikawaambia basi, kwa waraka huu watoto wanastahili nyumba hii kupewa, lakini ni vizuri nikapata mashahidi walioshuhudia huu waraka unaandikwa na haya yanasemwa. Maneno yoyote duniani hayakubaliki kwenye sharia mpaka yawe na ushahidi. La yujibannaka min alkhatibi khutba illa idha kana maa alkalami dalila, yasikufurahishe maneno ya msemaji yoyote mpaka haya maneno yawe na ushahidi. Kama maneno yasiyokuwa na ushahidi pia yanakubaliwa, dunia ingekalika hii? Si angetoka mtu akadai mke wako ni mkewe, angesema bwana, mke wako gani? Huyu mke wangu mimi. Na kwa kuwa mambo yanaaminiwa bila ushahidi na wewe huna nguvu, ungenyang'anywa. Lakini akitoka akasema mke wako ni wangu, patatakiwa dalili. Huyu ni mke wako kwa misingi gani? Wazazi wa huyu waitwe, kati ya huyu na huyu mlimuozesha nani? Au sivyo? Nani alisimamia ndoa hii? Na siku hizi kuna mpaka hati, na hati kuwapi, mashahidi, mpaka itathibiti mume ni nani. Kwa hivyo nikawaambia namtaka shahidi aloshuhudia haya. Wakaja watu wawili wanamume, uadilifu wao siujui, lakini niliwadhania kuwa waadilifu, nikasikiza ushahidi wao. Nilipojiridhisha nikawaambia hii nyumba ni haki ya hawa watoto mpaka kiama. Sasa wale ndugu wa kiume wale wakubwa, mmoja alinambia, Shekhe, nisikilize bwana, hayo maneno uliyotuambia hapa sio wewe tu, hata akishuka Jibrili kutoka mbinguni sisikilizi. Mabibo haya nimeambiwa Mabibo, hii nyumba irudi huko, na nakuhakikishia shekhe, leo tutauana hapa. Nikamwambia ndugu yangu, sikukatazi kuuana, we uana, lakini kuuana subiri mimi nitoke huko, mimi kwanza nitoke humu ndani, alafu kuuana kuanze, kwa sababu mimi sikuja kwa hiyo kazi. Mimi nina kazi yangu iliyonileta hapa, na nadhani nimeshaifanya tena nimeshaimaliza. Sasa zinazoendelea ikiwa ni pamoja na hiyo ya kuuana, hiyo sio katika kazi zangu. Kwa hivyo fanya subira kidogo, mimi nitoke. Kasimama pale ana upanga mkononi. Nikamwambia dereva wangu, wewe kawashe gari kabisa, nenda kawashe gari baba, kazi inayoendelea hapa sio yetu tena. Nikatoka huko nyuma, ukabamizwa mlango, na mimi nikaingia kwenye gari, na mimi nikaubamiza mlango wa gari yangu, nikamwambia tuondoke. Yaliyojiri huko nyuma siyajui tena. Nataka kuwaonesheni nini? Nataka kuwaonesheni hivi, mirathi ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikifika wakati sheria hiyo inatumika, lazima tumsikilize Mwenyezi Mungu, lazima tumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hata ukipinga utaishi duniani muda mfupi tu, baadaye na wewe utakufa na utarudi mikononi mwa huyo huyo Allah, halafu mtakwenda zungumza, umwambie kwa nini ulimpinga. Kwa hiyo tusafishe nyoyo zetu, tukubali Mungu anavyotaka. Faraidhi kwa kisheria nimeshaieleza, qawaidun fiqhiyatun wa hisabiyya yu'rafu biha kullu ma yastahiquhu alwarithu min at-tarika. Mirathi kisheria ni misingi ya kisheria na ya kihisabu, hujulikana kwa misingi hiyo kila anachostahiki mrithi kutoka kwenye mali inayorithiwa. Hii ndiyo maana ya mirathi kwenye sharia. Nikiendelea, hikmatu mashru'iyati alfaraidh, ziko sababu, yako malengo, ziko hekima zilizofanya Mwenyezi Mungu akaweka mambo ya mirathi duniani. Wasomi wa sharia wanajua na sote tunajua, iko ibara ya kikanuni inasema alhukmu Yaduru ma'al illati haithu dara wujudan wa adama. Alhukmu yaduru ma'al illa, hukumu inatembea na sababu. Ukiona kuna hukumu ya Allah kahukumu, ujue hukumu hii inazo sababu zake ambazo zimefanya Allah atoe hukumu hiyo. Hakuna hukumu isiyokuwa na sababu, na bila shaka mnajua hivyo. Ili mnielewe vizuri, na kupeni mifano michache. Nyinyi Waislamu, Mwenyezi Mungu si amewahukumuni nyinyi mswali mara tano kwa siku? Allah ameweka hukumu Waislamu msali mara tano kwa siku. Hadha hukmullah, ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ametaka Mungu msali kwa sababu gani? Ziko sababu zilizopelekea Allah akataka msali mara tano kwa siku. Kwanza, anataka msali ili mumtaje. Katika kusali mtu anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Allah kwenye surati Taha, wa aqimi salata lidhikri, wa aqimi swala lidhikri, simamisha swala ili unitaje. Kwa lengo moja la kuswali, ili anayeswali apate kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, Allah ametuambia utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimi swala inna salata tanha anil fahshai wal munkari. Hebu soma Qur'ani aliyoishusha Mwenyezi Mungu na usimamishe swala. Swala inakataza machafu na maovu. Kumbe Allah katuhukumu tuswali ili tuachane na machafu, tuachane na maovu. Na mara nyingi nimewaambia watu, maasi tunayoyafanya yasiwe na nguvu ya kututoa kwenye ibada. Badala yake ibada iwe na nguvu kututoa kwenye maasi. Yaani kuna watu maasi yamewafanya mpaka hawawezi kufanya ibada tena. Haya hayatakiwi. Inavyotakiwa ni ibada iweze kukutoa wapi? Kukutoa kwenye maasi. Sababu nyingine ya swala ni hiyo. Sababu nyingine ya kuswali, as-salatu hiya silatun baina al-abdi wa rabbih. Swala ndo kiunganishi kati ya mja na Mola wake. Ukitaka kuungana na Mungu, kiungo chako wewe na Mungu ni kuswali. Ukikataa kuswali, umekataa kuungana na Allah. Hizi na mfano wa hizi ndiyo sababu za hukumu ya swala. Na nifahamu unaposema imekuja zaka, na ni jambo kubwa sana. Allah katuambia khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Muhammad, chukua mali zao, chukua mali zao kwa ajili ya kuwa ni zaka. Hizi mali ukichukua utawatakasa na kuwataharisha kwa mali zao. Watuzakihim wasalli alaihim, na kisha uombee dua. Kila anayetoa zaka inavyotakiwa ameingia moja kwa moja kwenye dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana Mtume kaagizwa kuwaombea dua wanaotoa zaka. Sababu ni hizo. Ramadhani inakuja, tufunge. Kila mtu anajua Ramadhani sababu yake, la'allakum tattakun. Kila jambo lina sababu yake. Na mirathi imewekwa. Kwa nini imewekwa mirathi? Imewekwa mirathi iwepo kwa sababu zipi? Sababu ya kwanza, ndiyo ilmu itakayosahauliwa upesi na ndiyo ilmu itakayoondolewa mwanzo katika ummati Muhammad. Na haya sio maneno yangu, haya ni maneno yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema taallamu alfaraidha, taallamu alfaraidha fa innaha nisfu ddin, innaha nisfu alilmi, innaha nisfu alilmi wa huwa yunsa wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati. Mtume anasema jifundisheni elimu ya mirathi, jifundisheni haraka sana, kwa sababu elimu ya mirathi ndiyo nusu ya elimu. Yaani ukisoma elimu ya mirathi ukaijua kwa lugha ya Mtume Muhammad, umeshapata nusu ya ilmu. Lakini elimu hii itasahauliwa, na pia ndo ilmu itakayoondolewa mwanzo katika umma wangu. Na ni kweli ishaondolewa tayari. Sasa hivi wanaojua mirathi kwenye hii dunia wanahesabika. Unaweza ukatembea mji mzima ukamkosa japo mtu mmoja anayejua habari za mirathi. Kwa hivyo sababu ya kwanza ya kuwepo ilmu hii, Mtume kasema ipupiwe kwa sababu itaondoka. Lazima iwepo Na ipupiwe na Allah kaiweka kwa kuwa ndicho kitu kitaondolewa mwanzo. Kwa hivyo watu washughulike na elimu hii ili isije ikaondoka. Sababu ya pili, Allahu subhanahu wa ta'ala yurai maslahata albashar fi hali hayatihim wa ba'da wafatihim. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anachunga maslahi ya wanadamu. Allah anachunga maslahi ya watu wakati wa uhai wao na anachunga maslahi yao baada ya kufa kwao. Mwenyezi Mungu anaangalia maslahi ya watu sio tu wakiwa hai, lakini hata baada ya kufa kwao. Kwa hiyo wewe una mali ulikuwa nayo wakati ukiwa hai, ukifa ikiwa mirathi haipo, imani si itapotea tu. Na kuna hatari ikenda mikononi mwa makafiri, hasa ikenda kuimarisha mambo ya kikafiri kabisa, inabidi mali ile ichungwe, wapewe watu wanaostahili kupewa. Ni kwamba Allah anachunga maslahi ya watu toka wakiwa hai hata baada ya kufa kwao. Sababu nyingine, udhia hadha alfannu aljalilu alazim lidafi dhulma anil ibadi. Hii elimu imewekwa kwa ajili ya kuondoa dhulma, dhulma isiwepo kwa viumbe. Mwenyezi Mungu hakuna jambo halipendi kama dhulma. Kudhulumu Mungu hapendi. Na ndio ukamwona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ittaku dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, ogopeni sana kudhulumu.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.